Sisi kama wachezaji, nikiwa mmojawapo wa wachezaji, kwanza tumejiandaa vizuri kupitia benchi letu la ufundi na kila mchezaji ana hali kubwa ya kuweza kucheza mchezo huo na kuendelea kupata matokeo. Naamini hakuna mchezaji ambaye hawi na kiu katika mechi ya dabi. Kila mchezaji ana hali kubwa sana, na ukizingatia tumetoka kwenye CAF Champions League hatukupata matokeo mazuri. Kwa hiyo furaha yetu kubwa kwa mashabiki wetu ni namna ya kuweza kupambana tuweze kupata matokeo katika mchezo huu.
Asante sana Zawadi, nakaribisha maswali matano kwake. Swali la kwanza kwa Zawadi Mauya. Swali la kwanza, karibu.
Naitwa Tadei tena kwa mara nyingine. Zawadi Mauya, umekuwa ni sehemu ya kikosi cha Yanga, mshakutana na Simba ukawaadhibu, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3 2020. Kesho mnakwenda kukutana tena na Simba Sports Club. Nyinyi ndio ambao mnakwenda kuzitafuta hizo alama tatu, aidha kuwapa mashabiki furaha ama kuweza kuwapa huzuni. Mlitoka kupoteza kwenye CAF Champions League, bado pressure kwa mashabiki imekuwa ni kubwa mno. Nyinyi ndio ambao mmesababisha pressure iwepo kwa mashabiki, na kesho tena mnakwenda kupambana dhidi ya Simba Sports Club. Ni kitu gani ambacho mnataka kuapprove mashabiki wenu kwamba tuliteleza na hapa sasa tunasimama, na ugumu wa dabi unauzungumzaje katika mchezo wa kesho?
Karibu.
Asante. Kila mchezo naamini unakuwa una approach yake. Naamini tumetoka kwenye CAF Champions League, ilikuwa ni approach nyingine, lakini na hii ni dabi pia ina approach nyingine kutokana na benchi la ufundi. Ila tu kikubwa, sisi kama wachezaji tumejaribu kujiandaa kwa asilimia kubwa, ukizingatia katika mechi ya Ngao ya Jamii tulipata matokeo na hatukuwahi kupoteza katika hii misimu miwili katika ligi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji bado tuna hiyo hali ya kuendelea kupambana na kuendelea kujituma zaidi ili tusiweze kupoteza hiyo CV. Lakini kikubwa, dabi na pressure yake, ukizingatia hizi ni timu mbili ambazo zina mashabiki wengi. Lakini sisi kama wachezaji nadhani hiyo pressure kwa sasa hivi haipo. Tupo katika kipindi ambacho hatutaki kuwa na pressure kubwa kwa sababu na mazingira ambayo tuko nayo. Naamini kama wachezaji wana tahadhari hiyo na hataki tena hiyo pressure iendelee kuwepo kwa mashabiki wetu pamoja na uongozi. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa wingi katika mchezo huu, mashabiki wetu wasiwe na kuvunjika moyo, wawe na hali kubwa kuja kutushangilia. Naamini tutapambania kuweza kupata matokeo mazuri.
Asante Zawadi, nakaribisha swali la pili sasa. Swali la pili kwake Zawadi Mauya.
Naitwa Dizo Click kutoka Sport Extra. Miongoni mwa viungo wagumu ambao wao wanacheza michezo migumu hasa ile ya kukata watu kimya kimya, ni wewe pia ni miongoni mwao. Je, kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba, mmeambizana nini na wachezaji kwamba katika michezo hiyo ili msiweze kuumizana katika kusaka ushindi?
Sisi kwa Yanga au kuumizana kwa timu pinzani?
Timu zote mbili.
Naamini mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play, sio mchezo labda wa kutaka kuvunjana na nini, lakini sometimes ya baadhi ya vitu ambavyo vinatokea uwanjani sometimes ni emotion za uwanjani, lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play. Sisi kama wachezaji tunajaribu kulindana kiafya kwa sababu hii ndio ajira yetu na ndio vitu ambavyo vinatufanya tuendelee katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo siamini kama kuna mtu ambaye ana dhamira ya kwenda kumfanyia mtu kitu ambacho kipo tofauti, lakini sometimes ni emotion ambazo zinakuwepo katika sehemu ya uwanja.
Swali la tatu kwake Zawadi Mauya. Karibisha swali la tatu. Swali la tatu, sogea kwa hapa jirani na mimi basi ili uweze kuuliza swali. Swali la tatu. Wakati tunasubiri swali la tatu, Zawadi zungumza na mashabiki wa Young Africans Sports Club lakini pia mashabiki wa ligi kuu ya NBC kuhusiana na mchezo wa kesho. Umejiandaaje kwa ujumla, na kama kuna salamu zozote special kutoka kambini kwa sababu wewe ndio umetoka kambini. Karibu sana.
Asante. Kikubwa kama mchezaji wa Young Africans, napenda kuwatumia tu salamu mashabiki wetu na washabiki wa ujumla kwenye NBC Premier League.
Wajitokeze kwa wingi, nadhani huu ndio mchezo mkubwa ambao unazikutanisha hizi timu mbili na zinataka hisia za mashabiki waliokuwa wengi. Lakini kikubwa napenda kuhamasisha tu washabiki wetu wasivunjike moyo kwa yale ambayo yametokea kwenye CAF Champions League. Wajitokeze kwa wingi kwenye NBC Premier League, hasa katika mchezo wetu huu wa leo. Naamini na sisi kama wachezaji tuna madonge yetu ambayo yapo kwenye nafsi zetu ambazo yanatusukuma pia twende tukapambana ili uweze kupata matokeo. Naamini wakijitokeza wao kwa wingi watatusukuma na sisi kuendelea kupambana zaidi na zaidi.